Kanyari, sasa zile maneno umeanza kuenda kuongea kwa kanisa mbele ya washirika wako, Azifurahishi hata kidogo, azifurahishi. Na saa hii wewe mwenyewe ndio unasema utang'ang'ania watoto wako mpaka warudi. Hmm? Unaweza pata wewe mwenyewe ndio unapusha watoto away. Alafu unaanza kuwekelea hata huyo Tash. Upata hata watoto labda hawapendi Tash, lakini juu ya zile drama drama, watoto wataki embarrassment. Hmm? Hiyo ni nini Kanyari anaongea kwa kanisa mbele ya washirika na wanapiga makofi jamani? Makofi ni ya nini yenye walipiga? Hmm? So guys, Kanyari wenu, mi usupport Kanyari na mi nataka watoto warudi kwake, lakini kuna vitu zingine hata wewe mwenyewe ukiona, unajua Kanyari, time kama hii yenye unang'ang'ania watoto wako, Kesi iko kotini, upasi kuwa unaongea maneno kama hiyo. Hmm? So unajua kuna mtu wako hapa na anauliza kwani alisema nini? Eh, si useme kitu yenye alisema Kanyari pale kwa kanisa. Alisema kuwa Kanyari alisema aliyekuwa bibi yake, Na kaizi maneno in quotes, aliyekuwa bibi yangu aliniwacha akaenda akakufia na huko, akaolewa huko akakufia na huko, angekuwa hapa kwangu angekufa. Kitu moja Kanyari unapaswa uelewe, yes, wewe ni prophet, eh? Wewe ni mtumishi wa Mungu bwana, na unajua vizuri sana Mungu ndio upeana na ndio uchukua, unaona eh? So wewe kumaanisha ati kusema ati yani ati angekuwa kwako angekufa ni kumaanisha ni ati ni kama ni wewe ndio ulimmaliza juu alitoka kwako. Hivyo ndio unajaribu kumaanisha. Na usidhani hao watoto wanafurahia hizi vitu zenye unasema sema. Hmm? Na ni wewe mwenyewe unawapusha we. Hmm? Sasa hivi umetoka kutuambia kuna kesi kotini. Hmm? Na Tash alienda akafaili kesi ingine bado tu. Hiyo tu ya kung'ang'ania watoto. Wewe watoto wakisimama waseme hawakutaki juu ya hivi na hivi, utawatoa hapo? Eh? Na iangaliliwa kweli evidence iko. Ipatikane kweli hizo vitu zenye wanasema ulisema. Unadhani utawa convince tena ama uta convince hata huyo jaji? Eh? Ati akuruhusu upewe watoto juu wewe ndio baba yao. Ah ah, hata kubali, hata kubali. So you should like angalia zile maneno like unaongea like unaachilia tu kwa mtandao all over ama chenye tu unanena unasema. Hmm? Inaweza kosa kuwa recorded, lakini pale kuna watu wenye watapeleka hiyo information. Watu wako na simu, kuna mtu atakaa pale na kurekodi ile kitu unasema na simu yake, hautajua. Hmm? So vitu zingine ukiongea usidhani ati ukiongea umeongea tu hapo kwa kanisa. Kamera ziko all over, watu wako na masimu. Hmm? Wewe unashinda huku ukiongea about watoto wako kwa kanisa, watoto wako. Vitu zingine ni vitu sahihi unapaswa ukeep like ikuwe kama ni private, kama ni kesi mu handle privately. Eh, bila kuleta huku kila saa kwa kanisa Sky Vic, Sky Dani, Sky Dani. Hmm? Ni sawa, tumejua kuna kesi, lakini vitu zingine kama hizi ni vitu sensitive. Hata mtoto akisikia hivi unadhani atafurahia amepoteza mamake, wewe uko pale unaongea ni kama like uko like you are happy about it. Unajua kifo si kitu yenye mtu anapaswa kuwa anasema akicheka cheka. Ya tunajua mtu akishaenda arudi. Arudi, lakini si vitu ya kuchezea nayo kucheka cheka. Eh? Na mimi naweza sema mimi ni supporter wa Kanyari. By the way, mimi namsupport sana watoto warudi kwa mikono yake. Because ni watoto wake, hata wakiharibika waharibika wakiwa under yeye, unaona? Lakini hapa mahali amefika sasa, Ni mahali sijui ni pengine sijui naweza elezea aje. Kuzikumbuka Kanyari mwenyewe ndo alisema tu ilikuwa tu hata ilikuwa last month ama hii mwezi sijui. Sijui ni mwezi gani. Sijui ni month ama ni last month. Akakuja akasema vizuri sana ati Tasha akikosa kumpatia watoto wake atatoboa siri, atasema ile kitu iliua Betty. So that means anajua ukweli na anajua ile kitu iliua Betty. Hmm? Hmm? Sasa kama yeye anajua ukweli kitu iliua Betty, si kumaanisha basi watoto wake wanajua, na hata kama aliwaficha basi pale kuna vita kubwa sana. Unaweza pata hao watoto labda walimuuliza ni nini iliua mama yao na akakosa kuambia, na wakakasirika wakakasirika hivyo hivyo. Hmm? Kama Kanyari, mimi sijui kama Kanyari uko na advisors wake wenye anamuadvise, lakini kama kuna watu wanaweza muadvise, tafadhali Kanyari, wachana na matoto. Saa hii sasa tunajua vizuri sana kesi saa iko kotini, lakini ile kitu unaweza fanya for now. Hmm? Hmm? At least wachana na story ya watoto wako kwa kanisa. Wacha kuambia watu hata wasijue kwenye hata hiyo kesi imefika. Wewe ng'ang'ania watoto wako. Na after umefaulu sasa kuja utupe hizo good news na tutafurahia na wewe. Lakini saa hii unang'ang'ana na enemy, like adui yako anajua progress yako imefika wapi. Anajua kwenye atakuwa atakunini.
Atakuwekea like block. Unajua shetani hawezi haribu kitu yenye ajua, anaharibingi ile kitu yenye anajua. So wewe mnaenda kotini, mnang'ang'ana, unakuja unaambia adui yako mahali mmefika na ile kitu utafanya next, na yeye anaenda anakupangia na kuweka block. Yeah. Ukifanya hizi vitu unafanya ukiwa like umenyamaza, jifanyie wewe mwenyewe ukiwa umenyamaza. Kama ni kotini, wewe ndio unajua hii siku tutaenda kotini. Jua peke yako na wewe mipango yako usiambie mtu. Sasa kuembarrass watoto wako. Sky ni mtu mkubwa, Sky akienda patana na marafiki zake labda huko kwa party. Eh? Ama ametoka tu ameenda mall. Hmm? Hata fans wake wakipatana na wao hawezi like hata msalimia. Watakuwa tu wanamnyoshea tu like wanauguzana hivi, wanasema ndio ule. Ule msichana ndio ule. Hmm? Na sasa hizo ndio vitu Sky haizi kubali. Ndio maana unaona wewe mwenyewe ndio unampusha, wewe mwenyewe ndio unamfanya hata hataki kukaribia. Ha? Watoto wanakuja na wanatoroka. Wewe hukujiuliza swali ni kwa nini watoto watoroke? Ha? Hata kama Utash mwenyewe anachangia ile percentage kubwa, Kanyari, Kanyari. Hata wewe kuna unachangia watoto like kufanya kukataa. Juu hizi maneno zenye unaongea. Hata kama ni mimi, mtu hawezi cheza na like mamangu ati amepass. Hey, God forbid. Ati alafu wewe unakuja huku kuku all over kila wakati ukisema ati oh, angekaa hapa, kama angeenda kwao ama kama angeenda wapi angekufa. Alafu nifurahie, nitakuwa na pain, nitakuwa na lot of questions. Kanyari, kuna mipaka yenye unavuka yenye upaswi kuvuka. Yes. Sometimes filter hizo maneno zenye unaongea ongea. The more unaendelea kuongelea about kifo, unaendelea kuumiza wale watoto. Hmm? Watoto hata wajahil. Wewe unaendelea kuongea ongea hapo ati vile mama yao angetoka angekufa. Eh? Hizo ni nini sasa? Hizo ni nini? Na ndio maana umeona like watu wameattack Kanyari. Hata watu wanashtuka, wanashindwa ah ah. Wanashindwa ah ah. Oh my goodness. Hizo ni maneno za kuongea mbele ya church. Na ile kitu kwanza, ile kitu ya kushangaza sana ni vile unasikia tu washirika wakiklap. Wanaklapia nini? Wanaklapia nini? Hebu tu niulize swali. Kama ulikuwa mmoja wao pale, uniambie mlikuwa mna clap, mna clap nini? Eh? Why were you clapping, guys? After ati amesema Betty angekaa kwake angekufa. Hmm? Mlikuwa mna clapia nini? Hmm? Unajua wewe Kanyari, yes, unaweza kuwa feel anything, but at the end of the day wale watoto ndo wamepoteza mama yao na wao ndo wako in pain. Unaweza kuwa ufeel anything, unaweza kuwa ufeel like ulipoteza mama ya watoto wako. Hmm? Unasemanga ati una anyways, wacha nisiende hapo, but at least hurumia tu wale watoto. Wacha kushinda ukimention mention sijui mama ya watoto wao vile sijui kulienda kukawa. Kama unajua kitu ili happen, hiyo ni siri yako, weka tu hiyo siri. Na ile time hiyo siri itatakikana ama ile wakati utatakikana kutoa hiyo evidence, Utaitoa. Lakini for now, for the sake of the kids, for the sake of their mental like health, eh? Wacha tu. Wachana tu na hizo stories za Betty all the time. Najua kitu ilimuua, mara nitatoboa ukweli, mara angekaa kwangu, mara kama angeenda kwa Tasha angekufa. Ah, unafanya watoto like unaumiza wale watoto tafadhali. Unaumiza wale watoto. Guys, what do you think? Hebu pale chini kwa comment section, let me know what you think. Mimi nimesema that mimi na support Kanyari akae na watoto, but sasa hizi maneno zenye ameanza kuleta leta sasa ndio zinafanya at least watu wanakasirika. Watu wanamsupport, yes, but sasa akianza kuleta hizi maneno ati oh, Betty angekaa kwangu, Betty angeenda, angekufa, hiyo ni kumaanisha nini ama hiyo ni kusema nini? Hmm? Tunajua Mungu ndiye upeana, Mungu ndiye uchukua. Hata kama kuna mkono wa mtu ilichangia kifo ya Betty, Hmm? Huyo atadili na Mungu, huyo atadili na Mungu. Hmm? Huyo atadili na Mungu. So ni yeye aache mambo mingi. Aache mambo mingi na aendelee kupigania watoto kama ametulia. Mambo ya kifo awachane nayo kabisa. Afocus na Dani na Sky for now.
Yeah, so guys, that is it for the video. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share, and don't forget to turn on the notification bell for more videos from this channel. Bye bye.